Lakini mwili vipi, unausikiaje mwili wako?
Mm? Kusema kweli, afadhali huko.
Mwili uko? Hmm?
Afadhali huko kwa vile niko na hema, lakini sasa hivi hali imepungua.
Ah, ile biashara ya kuhema.
Mm. Niko na hema na balaa kifua, lakini kwa sasa hivi
Mm.
haipo tena. Sijui nao aliwaona, anaambia nini anapunguza na uzito.
Ah,
Mm.
hii ni siku ya ngapi?
Mm.
Hii ni siku ya ngapi?
Zimeisha.
Mwezi umeisha?
Mm. Ile tarehe 22 kwanza.
Mm. Leo tarehe 29, mwezi na siku
Leo tarehe 29. Mm. Dawa zimeisha.
zimeisha. Inabidi uende kwenye period ya mara moja. Sasa unatumia mara moja tu, unatumia mara moja. Tutacheki tena ndani ya mwezi mmoja na nusu, ikiwa negative basi tutacheki tena nyingine ya mwisho. Na wewe si mtu wa maabara, ulijipima huko kwako?
Mm.
Si mtu.
Najipima.
Mm.
Nikipima naona tu mstari umefifia tu.
Mm. Unatumia kipimo gani?
Vile vya kwetu tu.
Mm-hmm.
Mm. Sasa hivi vimeadimika hata mpaka ukavinunua tena.
Imeadimika mpaka hospitali.
Mm. Unalipia ndio unavipata.
Sasa wagonjwa wakija mnafanyaje?
Si unachajiwa?
Sasa hivi wanalipia.
Mm.
Nchi yetu imekuwa ngumu sana.
Mm.
Hata hizo dawa mimi niliwahi kutabiri kuna wakati mtu atanunua, kwa sababu unajua hii vita ya Urusi bwana inavuruga mwelekeo.
Vipimo sasa hivi kimoja 5,000.
Inabidi ulipie sasa.
Mm.
Mm. Hala, marahaba, nipe dakika 5 tu tuongee vizuri. Mm. Lakini mimi kuna swali najiuliza, huwa sipati jawabu.
Mm. Mhm.
Huwa sipati jawabu hata kidogo. Najaribu kila mtu nikimuuliza, lakini jawabu ninalopata. Kwa mfano wewe unasema ulikuwa unapata tabu wakati unatumia zile dawa, na wewe una taaluma kidogo ya mambo ya hospitali, kwa sababu ndio unapofanya kazi. Anayekupa anatoaje suluhisho zuri la changamoto unaopata?
Ananiambia tumia tu, utafanyaje? Yaani hamna suluhisho lolote. Nakwambia ila usiache dawa.
Sasa ndo hapo ndo kwenye target ya swali langu. Usiache dawa. Vizuri, hatuwezi kuacha dawa. Mbona natumia dawa napata changamoto? Kwa niendelee kutumia kitu ambacho kinaendelea kunipa changamoto? Au kwa nini usitafuti namna ya kuondoa ile changamoto ili akawa angalau yuko sawa?
Nikamwambiaje, labda viral zako ziko juu. Nikamwambia hamna, mbona viral zangu mbona ziko kawaida, hazina shida yoyote, lakini mbona nikinywa hizi dawa nabanwa kifua. Unajua Yaani nilikuwa simalizi mwezi, kwanza simalizi wiki. Sijafanyiwa nebulization. Yaani simalizi wiki, nafanyiwa nebulization.
Sasa swali langu okay.
Kwa hizo dawa kweli zina changamoto, wengine waziweze. Ni kali kusema kweli zile dawa.
Oh.
Ni kali. Sio nyepesi hivyo mtu anaofikiria.
Swali langu ni hivi. Anakwambia katumie dawa. Okay, mimi naenda kutumia dawa. Mbona natumia dawa naendelea kuumwa? Yeye yule anaonipa dawa hana namna yoyote ya kunisaidia hizi changamoto ziondoke?
Hana namna. Nakwambia ukimeza Septrin. Nikamwambia kama niko allergic na Septrin nafanyaje?
Hakuna jibu.
Na mimi kusema kweli niko allergic na Septrin. Siwezi sijawahi kwanza kuzimeza. Nilizimeza nikachubuka mpaka kwenye kovu yangu.
Do.
Sikuweza kula. Ile kitu nikaiacha. Nikamwambia sasa hizi dawa unamezaje sasa? Haya sasa ni maradhi madogo madogo ambayo yanajitokeza sawa. Inatakiwa atibiwe. Unatibuje? Mimi mpaka alikuwa ananiambia, sister una maswali mengi sana. Nikamwambia sio na maswali mengi. Sasa nataka mimi napata shida hivi najua kabisa mimi napata shida. Na wengine hawajui kama ni dawa zinasababisha shida, unawasaidiaje? Bora hata mimi naweza kujieleza, wengine hawawezi kujieleza.
Ndio hapo kwenye target ya swali langu. Kuna mgoo kidogo unakataaluma kama mambo ya hospitali. Haya mwenzangu na mimi wa kijijini kule ambaye hana anachojua.
Mtu anakufa na tai yake shingoni daktari.
Hapo sawa. Anakufa na tai yake shingoni. Do.